Utamiliki na kutawala. Huu ni mwaka wako,
You possess and you will rule. This is your year.
mwaka wako wa kumiliki na kutawala.
It is your year of ruling and possessing.
Biashara, kiuchumi, kazi.
Business, economy, work.
Haleluya!
Glory to God.
Unajua, unaweza ukawa unaishi, lakini wewe ni mali ya mtu fulani.
You know, you might be living, but you are somebody else's possession.
Neno mali ya mtu fulani
The word being somebody's treasure, it means they possess you.
maana yake anakumiliki, uko chini yake.
You're under them.
Maisha, unaweza ukawa upo duniani, lakini kuna watu tayari walishamiliki malango yako.
Life, you might be in the world, but already they've already possessed your gates.
Mungu anamwambia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nimekubariki, nitakuongeza, nitakuzidisha.
God is telling Abraham in the book of Genesis, chapter 22, God is telling Abraham that I've blessed you, I will increase you, I will multiply you.
Na akasema uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
And he said, your descendants will possess the gates of their enemies.
Mwanzo 22.
Kama
If
ni Mungu anasema watoto wako watamiliki malango
it's God who is saying, your children will possess the gates of their enemies, it means the opposite.
ya adui zao, maana yake kinyume chake pia usipokuwa na siri,
If you don't have the secret,
maadui za watoto wako
the enemies of your children or your enemies,
au maadui zako wanaweza kumiliki malango yako.
they might possess your gates. Wow.
Neno lolote unaloambiwa na Mungu
Any word that God is telling you,
maana yake lina kinyume chake,
it means it has its own opposite.
na neno lolote analokuambia shetani
And any word that devil tells you,
lina kimbele chake.
it has its own front.
Ya shetani anaenda kinyume
The ones of the devil, they go opposite of what God is saying.
cha lile Mungu analosema, ya Mungu yanaenda mbele
The ones of God, they move forward of what Satan is saying.
cha lile shetani analosema. Na mara zote shetani hana la kusema mpaka Mungu aseme.
And always, Satan, he has nothing to say until God says.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Mungu akisema na iwe nuru,
If God says, may it be light,
shetani ndio anakuja kuiba nuru kwako.
Satan comes to steal light from you.
Yaani maana yake anataka iwe giza.
It means he wants it to be darkness.
Mungu akisema uwe na ubaraka, shetani anataka kugeuza zile baraka zako,
If God says, may you have blessing, Satan wants to change your blessing.
ili badala ile baraka aliyosema Mungu iwe laana.
Instead of the blessing that God said, to be cursed.
Yaani anataka upate kinyume cha yale Mungu anayotaka uyapate.
They want you to get the opposite of what God wants you to find.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Mungu akasema, Mungu akisema usizini,
And God said, if God said, do not commit adultery, Satan wants you to commit adultery.
shetani anataka uzini. Mungu akisema usitukane, shetani anataka utukane.
If God said, do not insult, Satan wants you to insult.
Mungu akisema usitende dhambi hii, shetani anachotaka.
And God says, do not sin this sin. What Satan wants.
Mungu akasema msile matunda ya mti huu, maana mkila mtakufa.
And God said, don't eat the fruit of this tree. For the time you eat, you will die.
Shetani anamwambia hapana, hamtakufa, kula utafanana na Mungu.
Satan tells them, no, you won't die. Eat, you'll be like God.
Sasa ukifuata na shetani litakupata lile Mungu alilosema
Now, if you follow what is of the devil, it will get what God said.
usifanye hivyo, litakupata hivi.
Don't do that because this will incur to you.
Fanya la Mungu ukaishi.
Do what is of God and live.
Mwambie jirani yako, fanya lililo la Mungu ukaishi.
Tell your neighbor, do what is of God and live.
Mwambie tena,
Do what is of God and live.
ongeza sauti
Do what is of God and live.
kwa jina.
In the name of Jesus.
Yes.
Popote pale ulipo, nataka unisikize vizuri.
Wherever you are, I want you to listen to me very well.
Leo
Today,
tunazo shuhuda kadhaa, lakini nilikwambia uje na alama yoyote
we have several testimonies, but I told you, come with any sign
inayohusiana na unachofanya
that involve what you're doing or your plans.
au mipango yako. Labda una safari Unapenda kusafiri mwaka huu.
Maybe you want to travel. You like to travel this year.
Unapenda kuvuka mipaka, hujawahi kuvuka mipaka.
You like to cross borders that you have never crossed.
Au umewahi kuvuka lakini mwaka huu unataka kuvuka mipaka kusiko kawaida.
Or you wanted to cross, but this year you want to do it more than normal.
Nilisema beba pasipoti yako.
I said, carry your passport.
Leo ni siku ya kumiliki.
Today is the day of possessing.
Lazima umiliki unachotaka, umiliki safari unazotaka, umiliki biashara unazotaka.
You must possess what you want. You must possess the journey that you want. You must possess the business that you want.
Kama ni kampuni, sema njoo hata na kopi ya kampuni yako.
If it's a company, come even with a copy of the company.
Sikiliza, kama huwezi kuleta madhabahuni,
Listen. If you cannot bring it to the altar, where will you bring it?
utapeleka wapi? Sisemi uje uvitoe, nataka uviwakilishe madhabahuni
I'm not saying come and give them. I want you to present them at the altar.
kwamba Mungu, mwaka huu lazima nimiliki hivi.
That God, this year I must possess this.
Mungu, mwaka huu kulingana na neno lako, nataka kumiliki safari za kutosha, nataka kumiliki viwanda vya kutosha, nataka kumiliki kampuni izae kampuni 7.
According to your word, I want to possess enough journey. I want to possess enough law. I want to possess this company to bear another 7 companies.
Ndio. Biblia inasema aliye nacho ataongezewa.
The Bible says, the one who has, it will be multiplied to them.
Una nini?
What do you have?
Mama
Woman,
anaambiwa na Elisha,
it was told with Elisha, what do you have in your house?
una nini nyumbani mwako? Anasema sina kitu.
She said, I have nothing.
Akasema una kitu ila umekidharau.
Say, no, you have something, but you have despised it.
Akasema nina mafuta kidogo.
Say, I have only a few oil.
Akasema kachukua hayo mafuta, sasa nenda katake vyombo vingi.
Say, go and take the oil. Now go and ask for
Sasa uwe na maono makubwa.
have big vision.
Nataka baada ya kuinua hivyo vitu leo hapa, nenda katake vyombo vingi.
One after you lift those things here today, go and ask for many vessels.
Nenda kawe na maono makubwa.
Go and have great vision.
Anza kuwa na vision ya kumiliki.
Begin to have the vision of possessing.
Hatutaki watu wa Mungu wadhaifu, wazembe.
We don't want people of God who are weak and lazy.
Tunataka watu wa Mungu ambao ni strong people
We want the people of God who are strong
na watu ambao wana push mambo yaende.
and people who are pushing things to move.
Mwambie jirani yako, kuanzia leo ni marufuku kuwa dhaifu hata kidogo.
Tell your neighbor, from today, you're forbidden to be weak, even a single time.
Hautakuwa dhaifu mbele za watu, hautakuwa dhaifu mbele za vitu,
You won't be weak in front of people. You won't be weak in front of things.
utakuwa mkuu mbele za watu.
You'll be great before people.
Baada ya upako wa leo,
After today's anointing,
hakuna watu wa dunia wenye hirizi wasio na hirizi,
there are no people of the world with charms or no charms.
waliouchinja watu wakaweka viungo vyao,
Those who slaughter people and put their organs, and those who took people's hairs, those who took any sign, so that they may take their lives, so that they may overcome you in the economy.
au waliochukua nywele za watu, waliochukua alama yoyote ili kuchukua maisha yao, ili wakushinde kiuchumi. Baada ya kutoka hapa, hakuna cha kiungo chochote, hakuna ishara yote ya giza, hakuna mwenye hirizi yoyote atakaye kushinda.
After you leave here, there is none of any organ. There is no any sign of no one with a charm that will overcome you.
Inua mikono juu, sema lazima niwe juu.
Raise your hand and say, I must be at the top. Woo! Yeah, ba, ba, ba.
Arise.
And shine.
Sikiliza, nitaongea nawe baadaye kidogo, lakini lishike hili, lishike hili.
Listen, I'll speak to you later on. Hold this.
Juzi, wiki iliyopita nilisema
Last week I said
kuhusu nguvu ya mawazo,
concerning the power of thoughts.
na hii tutaongea sana mwezi huu,
And this will speak much in this month, in the month of prayer.
katika mwezi wa maombi. Kesho tunaanza maombi ya kufunga.
Tomorrow we are beginning the fasting and praying.
Ambia jirani yako, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari.
Tell your neighbor, stay ready, stay ready.
Kuna wale watafunga siku 21 na kuna wengine tutafunga siku 30.
There are those who will fast for 21 days, and there are those who will fast for 30 days.
Wote ni mfungo.
All of us is a fasting.
Nikuona unakula mchana.
If I find you eat in the morning, well to you.
Halo, funga hata masaa 12.
Fasting even for 12 hours.
Na wengi wenu kwa kipindi hiki nimewaambia mfunge masaa 10 na ngapi?
And most of you in this time, we told you to fast 12 hours.
Haleluya.
Kwa sababu unafanya kazi, unaenda kazini.
Hallelujah. Because you're working, you're going to work.
Waliokuwa wanafunga siku 3, siku ngapi?
Those who are fasting 3 days, or how many days, are those who they go and separate themselves.
Ni wale ambao anaenda anajitenga, siku kadhaa yuko mahali, hana muda wa kufanya kazi na kuzunguka.
Several days they're somewhere. They don't have time to.
Lakini mfungo wa watu wote huu, na kushauri tu na ufuate mwongozo wangu, usije ukasikiliza rohoni zaidi ya kile ninachokwambia, kwa sababu niliyotangaza maombi haya ni mimi,
But this fast of all people, I advise you and follow my instructions. Do not listen to the Spirit more than what I'm telling you. Because the one who will announce these prayers is me.
na mimi umenisikiza kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
And you hate me because I'm the servant of God.
Unajua kuna watu wanakuwa kiroho kuliko madhabahu inachoongea.
You know there are people who are spiritual more than what this the altar says.
Sasa apostle ana masaa 12, siku 20, masaa 24, mimi napiga siku 7.
12 hours. At 24 hours. I